Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, ningependa tu kusema kwamba kazi hii ya uokoaji wa fedha ambazo zimeibwa si kazi nyepesi kama ambavyo tunaweza tukafikiria. Na kwa kuwa serikali imetuagiza kuhakikisha kwamba fedha zote zinarudi, busara inatuongoza kwamba tuokoe kwanza fedha, kwa sababu ukimkamata mtu ukamweka ndani utakuwa hujapata fedha bado. Tunachofanya ni kukusanya maelezo ya ushahidi, kukusanya vielelezo, kuwahoji wale wote ambao walizipora hizi fedha, lakini kwanza tuhakikishe tunaokoa fedha, alafu baadaye hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani zitachukuliwa. Sasa kiidadi, idadi ni kubwa sana, kwa sababu fikiria, tunaongelea swala la nchi nzima. Kuna vyama vya msingi vya wakulima, kuna vyama vya ushirika vikuu, kuna vyama vya kukopa na kukopeshana. Kwa hiyo idadi ni kubwa. Sikuja na orodha hapa, lakini idadi lazima nikwambie ni kubwa mno. Kwa mfano, ushirika mmoja tu, wengi wa wahusika wa uporaji wa hizi fedha ni viongozi waliopewa dhamana kuongoza hivi vyama vya ushirika. Sasa chama kimoja tu unaweza kukuta kina viongozi 10, na sio viongozi au ni viongozi bado bodi ya chama ambayo nayo pia huhusika katika kutoa maamuzi mbalimbali ya vyama, nayo pia unaweza kukuta bodi moja tu ina watu 10 mpaka 11 mpaka 18. Kwa hiyo idadi ni kubwa, idadi ni kubwa, ningeweza kuisema hapa lakini nitaomba niitamke wakati mwingine wowote ambapo tunaweza tukaipata hiyo idadi, lakini niseme tu idadi ni kubwa sana. Kuna mtu alinyosha nyuma pale mkono. Kuna bwana, yes.
Naitwa Ibrahim Bahem na natokea Mwananchi. Maswali yangu ni mawili, japo moja naona kama umelijibu. Ilikuwa ni unavyosema kwamba tumeokoa, maana yake nini? Hela zimerudi, lakini ni kwa maelezo unataka kutoa ni kwamba hizo fedha zimerudishwa kwa mahali sahihi zilipopaswa kwenda. Swali langu la pili, sidhani kama ni swali per se, inaweza ikawa ni ufafanuzi. Nimesikia figa tu nyingi, kiukweli mimi sijaelewa chochote. Yaani ningependa kusikia awamu ya pili zilikuwa zina jumla shilingi ngapi, zimeokolewa shilingi ngapi? Awamu ya tatu jumla shilingi ngapi, zimeokolewa shilingi ngapi, na awamu ya kwanza shilingi ngapi? Lakini sijui namba zimemea nyingi sana na mimi hesabu sifahamu. Yaani nimejikuta sijaelewa, nimesikia tu billions billions billions.
Ni kweli. Labda ningesema awamu ya kwanza, kama mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, tulipowaita hapa tulisema kwamba Wizara ya Kilimo ilitukabidhi tufuatilie kifedha, tuchunguze, lakini pia kufuatilia fedha ambazo vyama vya ushirika vimepoteza. Idadi ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 124. Na kumbuka kwamba tunafanya uchunguzi huu nchi nzima, si sehemu moja. Kwa hiyo, na bahati nzuri sisi mtandao wetu ni mkubwa pia. Tuna ofisi mikoani, tuna ofisi wilayani. Kwa hiyo tuliziengage ofisi zetu za wilayani, za mikoani, baada ya kupata nyaraka ambazo walizikusanya kutoka vyama vya ushirika vyote, walianza kuleta idadi ya fedha ambazo zinatuhumiwa vis-a-vis fedha ambayo tulikabidhiwa na Wizara ya Kilimo na Ushirika. Sasa unaweza ukawa na taarifa ambayo umekabidhiwa, lakini unapokwenda kwenye site, yani unapokwenda kwenye hali halisi, unakutana na vitu ambavyo si sahihi. Unaweza ukaambiwa zilipotea milioni 20, lakini kumbe unapokwenda kwenye site ni unakutana labda zilipotea milioni 5 au milioni 6. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza Picha tuliyoiona kupitia uchunguzi ambao tumeufanya, tuligundua kwamba kuna bilioni 51. Na awamu ya kwanza tulipoanza kuzifuatilia hizi fedha kwa watu wote ambao walikuwa wamezichukua kienyeji kinyume na sheria, kama mtakumbuka vizuri, tulisema kwamba tuliokoa bilioni 4 kwa ule mwezi wa kwanza, ule ilikuwa bilioni 4 na ushee hivi. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Sawa? Awamu ya pili ambayo ndio tunaitolea taarifa sasa hivi hapa, vile vile tumefanikiwa kuokoa bilioni 4.5, yani bilioni 4 na milioni 500. Na kadri jinsi tunavyokwenda tunavyofuatilia hizi fedha na uchunguzi unabainisha, awamu ya kwanza tuligundua ni bilioni 51 nje ya zile bilioni 124. Awamu hii ya pili tumegundua kwamba ni bilioni 66. Kadri jinsi ambavyo nyaraka zinakamatwa, watu wanahojiwa, watu wanabanwa, wanajieleza, tukakuta kwamba baada ya kufanya idadi ya mikoa na wilaya tukakuta kwamba tuna bilioni 66. Na hii idadi itaendelea kubadilika mpaka tuhakikishe ile milioni 124, je, ni kweli, ni sahihi kwa mujibu wa taarifa za COASCO, ilikuwa ni kweli? Maanake kuna fedha zingine zinasemekana zimeibiwa, kumbe ni nyaraka tu zilikuwa hazionekani. Sasa huwezi kuita wizi huo. Kuna fedha zilibainika hazikuwepo kwenye akaunti, lakini ziko kwa watu fulani. Kwa hiyo unapoziokoa unaanza kuona kwamba kumbe viwango hivi vinapanda na kushuka kadri jinsi ambavyo uchunguzi unaendelea. Kuna swali jingine? Ya, katikati pale bwana mrefu huyo. Ya.
Naam, kwa jina naitwa Thabit na ripotia NRFM ya Mtwara. Hapa naona ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho Mheshimiwa Waziri aliweza kukabidhi, ambako ni bilioni 400, bilioni 124, na mpaka sasa ujumla mmeweza kukusanywa bilioni 8.5 kwa awamu ya kwanza na ya pili.
Ya.
Je, hii kasi ambayo mpo nayo na kiwango hiki cha pesa kikubwa kilichopo, je, tunaweza tukakamilisha kwa wakati katika kuzipata hizi pesa? Na swali la pili, shughuli yoyote haikosi changamoto. Pengine mnakabiliwa na changamoto zipi pindi mnapokwenda site huko kwenye kazi zenu? Lakini pia maana hiki kiasi kikubwa sana cha pesa bilioni 124, na Mheshimiwa Rais aliwapeni pesa kwa ajili ya kutekeleza hili zoezi. Je, na humo nyie ndani ya TAKUKURU mnajipangaje ili kuhakikisha kwamba hawa mnakuwa nao wanakuwa hawaonwi na hawa watu ambao wenye kiasi hiki kikubwa cha pesa? Asante.
Nashukuru sana kwa maswali mazuri, maswali yenye kuelimisha. Swali la kwanza ni kwamba je, ni kwa kasi ipi tutakamilisha zoezi hili? Sisi matarajio yetu ni kwamba kazi hii iishe kwa muda mfupi kadri jinsi inavyowezekana. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Tanzania na hasa hawa wanaushirika. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana, na hicho ndicho kitu pekee ambacho kinatusaidia sisi kufanikiwa kuokoa fedha kwa haraka. Ni maeneo machache sana unawatafuta watu hawapatikani, unatafuta nyaraka huzioni, lakini niseme tu na niwashukuru sana wananchi kwa ushirikiano wao mkubwa. Hata hawa ambao tunawatuhumu kwamba walichukua fedha wameonyesha ushirikiano wa kutosha sana kwa kukabidhi nyaraka, kwa kusema kweli nilichukua hizi fedha na ninaomba nizirudishe. Kuna watu wanakiri wanazirudisha wenyewe hata kabla ya kuwafikia. Kwa hiyo hiyo yote inachangia sana kufanya mafanikio haya. Kukusanya fedha bilioni 8 nukta hizo nilizozisema kwa muda huu mfupi wa miezi kama miwili mitatu hivi, Sio jambo jepesi, na hasa ukizingatia kwamba fedha tayari mtu kashaichukua kufanyia mambo yake, sio jambo jepesi. Kwa hiyo kulijibu swali lako ni kwamba tunatarajia kama kasi hii ya ushirikiano wa wananchi na wahusika tunaowachunguza utaendelea kama jinsi ilivyo, basi ndani ya muda mfupi tutaweza kufanikiwa. Lakini umeulizia pia kuhusu changamoto. Ni kweli kazi hii ina changamoto kubwa sana. Vyama hivi vya ushirika na hasa vyama vya msingi viko vijijini, maeneo ya wakulima huko vijijini kabisa. Inabidi twende mpaka huko. Wakati mwingine unafika kwenye vyama hivyo unaambiwa hawa viongozi hawapo, wengine walihama, wengine walifariki. Kwa hiyo unakutana na changamoto hizo. Lakini changamoto nyingine kubwa ni ile ya watu wengine kutokutoa ushirikiano. Baada ya zoezi hili kuanza, watu wengine wamekuwa wakijificha, wakikimbia na hivi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa naweza nikazisema kwamba rushwa tuko vizuri, tumejikana nafsi zetu, na kama inatokea mtu tunamhisi amekuwa compromised, kwa kweli hana nafasi, hatua kali zinachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwenye taasisi. Kwa hiyo nadhani hatuna mzaha na hili swala, na tumeshaondoa baadhi yetu hatunao kwa sababu ya kuwa compromised.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.